Mama angeua watoto wake wawili, Na ajiue yeye mwenyewe. Angeua watoto wawili na ajiue yeye mwenyewe. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. So kuna huyu mama amekuwa huko Kitengela, anatoka Kitengela. Huyu mama alishikwa jana ameiba mandizi juu ya kupea watoto wake wakule. Huyu mama kwa story yake anasema amekaa 3 days bila kukula kitu kwa tumbo. Wala watoto wamekuwa na survive tu maji moto anawapashia hapo nje na kuni. So ilifikia mahali akaona hawa watoto wenyewe nini wanakaribia kukufa. Njaa imewagonga, amejaribu kuomba kwa majirani wampatii, amejaribu kuzunguka, hakuna kitu inapatikana. Akapita kwa shamba akaona kuna mandizi pale. Akaangalia mwenyewe ili amuombe, mama anasema hakuona mtu yoyote around. Ndio yeye akasema nini? Wacha avunje ndizi, aende afanye nini? Apikie watoto wake. Lakini kwa bahati mbaya huyu mama wakati alikuwa anatoka hivi, wakamkamata na wale watu wa shamba. Wakamfunga makamba, wakampiga viboko, walimunyorosha proper. Na ndio maana mimi nasema saizi kama ingesikika ati oh mama sijui ameamua. Unajua kuna story show itokea, mama aliona watoto wako na njaa sana, wanaelekea kudedi, akaamua kuwa poison ili tu hiyo mashida zimuondokee na akajipoison. Sasa huyu mama kama angechukua kiatua kama ikio, Watu saa zingine tunapoteza wapi utu, tunapeleka wapi akili zetu? Mbona tunasahau, tunakuwa wanyama, tunakuwa wajinga? Na sisi ndo wa kwanza utaenda pale kwa mtandao uanze kupost, oh amefanya vibaya, angekuja niombe chakula, oh hiyo ni mbaya, sijui depression is real. Na ni sisi wenyewe tumekosa utu. Mimi nachamba hawa watu walimshika, ni watu very blood fucking very stupid. In fact wanafaa kushikwa hao wenyewe kwanza wawekwe ndani. Madhe ashawaelezea, huyu mtu hajaiba aende auze. Hajaiba aende auze. Mnamwangalia situation yake, ako na watoto yake hapo wawili. Unaangalia tu hivi situation ya mtu, unajua huyu mtu wenyewe ako kwa shida, huyu mtu wenyewe ako kwa mateso. Ukiangalia venye huyu mama alikuwa. Lakini mwanaume mzima na mandevu zao wanashika huyu mama, wanampiga viboko, wanamfunga kamba kwa shingo na mikono kama nyoka. Juu tu ya ndizi. What about tungesikia sasa huyu mama imekuwa breaking news, kuna mama amepatikana huko Kitengela ameua watoto wake wawili na akajiua. Alafu tuanze kusema oh sijui ni depression, oh sijui huyu mama amefanya nini, sijui ameuawa, mambo mengi. Kumbe ni njaa, ni mama aliona amefika mwisho na hakuna mtu anamsaidia. Huyu mama is a single mother. Story yake anasema aliachonga na mzee yake, na mzee yake venye walikuwa wamefungua business, yes. Alafu wakati huyo mzee alianza kupatapata doo, akakuwa malaya sana, akakuwa malaya na akamwachanisha na akaenda kufanya nini? Akaoa bibi mwingine, wanaishi tuko Kitengela, wako na kiduka kubwa sana, lakini huyu mzee asaidingi watoto wake hata kidogo. Asaidingi watoto wake. Hiyo ndo story inasemekana hivyo. Amejaribu juu chini wapi, lakini hakuna kitu anasaidia. Walienda akampeleka kwa polisi first time wakati waliachananga like 1 year ago, na wakati waliachana huyu jamaa kwa polisi akakubali atasaidia watoto, lakini after kutoka huko hajai leta matumizi yoyote. So mama amekuwa anapigwa na shida, amekuwa anapigwa na shida, na akaenda kwa huyo jamaa one day, anasema alienda kwa huyo jamaa one day kumconfront, kumpata, kumuelezea story ya venye aliambia nini, aliambiaga polisi kwamba atashughulikia watoto lakini ashughulikii. Lakini badala yake unasikia watu wangu kwamba huyu jamaa alitishia huyu mama akamwambia, mimi ukiendelea kunisumbua nitakuua na nitaua watoto wako. So ndo jamaa huyu mwanamke akaona hapana, badala ni riski maisha ya watoto wangu na nawapenda, wacha tu mimi ni survive na Mungu wangu. Unaona? Lakini imefikia mahali hali ikakuwa ngumu. Hakuna kazi, hakuna vibarua, huyu mama anajaribu juu chini. Yaani unaonanga tu ile kipindi inafikanga unaona ni kama life imekuamulia, mashida imekuja kama yote, kama milioni. Imekuwa taki vibaya sana, shida na wajukuu wake wote wamekuja na vitukuu kwako tu, mpaka unajiangalianga unaona ni kama you are in another world. Unaanzanga kuona kila kitu inakuchukia, mpaka mchanga na kivuli yako yote inakuchukia. Sasa huyu mama alikuwa kwa situation kama hiyo. Ametafuta kazi, ametafuta kazi, amekosa. So imefika hii last week ikakuwa situation imekuwa more hard.
Hapo nyuma nyuma anasema at least alikuwa na manage kufanya nini, angepata at least apate mtu amuombe ka 10 bob ka 10 apate kitu watoto watakula. Lakini kuna hii wiki imekuwa ngumu sana, hajapata kitu yoyote ya kupea watoto wake. Unaona? Watoto wamekaa njaa 3 days. Can you imagine hao watoto venye unaona hivyo wadogo wakae njaa 3 good days, wajekula kitu, ni maji ndo wanasurvive kama maji moto. So huyu mama aliona kabisa watoto wanaenda kukufa. Amejaribu kila kitu imekosekana, mpaka akaanza kuingia mashambani kutafuta at least hiyo harakati zake za kutafuta vibarua akakosa. Lakini kwa bahati mbaya na mzuri, yote ikichanganyana kama maji na mafuta, akapata pita kwa shamba fulani hivi iko na mandizi. Unaona? Wakati alipita kwa hiyo shamba iko na mandizi akaona, hey, we, wacha nitafute mtu hapa anisaidie hizi mandizi. Akaangalia akaangalia, yeye anasema hakuona mtu karibu. Ndo akaamua kuchukua hatua mikononi mwa, lakini si ati alikuwa na tension mbaya. Ye tension yake alikuwa ameona hiyo ndizi at least akienda ape watoto tatu tatu daily itasukuma yeye kama wiki mbili na atakuwa amepata kitu. Lakini kwa bahati mbaya washenzi type, wajinga wao, wafala, wapumbavu hawa wakamkamata majamaa wakubwa, wazee wako na akili zao na makende zao zimehang, wakashika huyu mama wakamfunga makamba na kumpiga viboko vibaya sana, wakisema ni mwizi, hata baada ya kuexplainia chenye inaendelea, shida yenye anapitia. Saa zingine hata kama bwana, hata kama tumeandikwa kazi, hata kama umeandikwa kazi mahali, hata kama wewe familia yako iko sawa, sometime inabidi kuna mtu anaweza kuelezea kitu amefanya na reason amefanya hivyo, umsamee hata kama amefanya makosa. Unaona? Juu angekuwa ati ameiba aende auze, hiyo ingekuwa another story. Guys, hiyo kitu imeuma watu Kenya wengi sana, hiyo kitu imechukiza watu wengi na watu wameudhika sana hata kwa comment section. Wamesema hao watu wameblemiwa na wanafaa washikwe wafungwe. Saa zingine inafaa mtu anakuwa na kautu kidogo, si ndio? Anyway guys, make sure umesubscribe, umelike na umecomment. Kama hujasubscribe, subscribe, like and comment and share, si ndio? Nawapenda sana, have a blessed day, a blessed day na God bless sana, si ndio? Goodbye.